Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Lakini pia nikukumbushe Run for Autism Tanzania Half Marathon Season 4, na njia ambayo itakufanya wewe ushiriki ni kwa kujiunga kupitia www.runforautismmarathon.co.tz au kupiga simu namba 0783639335. Kumbuka ni siku ya Jumamosi, April 19 mwaka 2025, viwanja vya Farasi Oysterbay, Dar es Salaam. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Samia amwagiwa sifa kumwenzi Nyerere, ni umoja wa kitaifa, maridhiano, uongozi, miradi. Mangula, Kimiti, Chiligati, Butiku wahimiza uadilifu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika makamu wa rais wa Zanzibar autaka urais, habari katika ukurasa wa 4. JWTZ India wajinoa usalama bahari ya Hindi, habari katika ukurasa wa 4. Mtendaji TANESCO kuzikwa Jumatano, chanzo ajali cha tajwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Chadema yapingwa kutosaini kanuni, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Samia bosi CRDB wang'ara tuzo za wanawake Afrika, habari katika ukurasa wa 3. NMB yapongezwa bilioni 100 mikopo nishati safi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumatatu ya leo. Habari picha inamuonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akikabidhiwa tuzo ya usimamizi mahiri wa utunzaji wa mazingira na mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Paul Kimiti, iliyotolewa na taasisi hiyo wakati wa kongamano la kumbukizi ya miaka 103 ya kuzaliwa baba wa taifa lililofanyika katika kituo cha mikutano cha Jakaya Kikwete Dodoma hapo jana. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ndio gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema kujengua uchaguzi 2025 ni kizungumkuti, wanasheria, wanasiasa na wadau waibuka na mitazamo tofauti. Kigogo wa CUF akumbusha magumu waliopitia walipogomea uchaguzi wa Zanzibar. Heche asisitiza hawatarudi nyuma kusimamia uamuzi wa kikao halali. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, ikisema wanatutishia kwamba Chadema itakufa isiposhiriki uchaguzi. Chadema hii itakufa na ife kama itasimamia jambo la kweli na watu wasijue inasimamia ukweli, ife kuliko iwepo kusimamia uongo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Vifo vya mkurugenzi dereva TANESCO vilivyoacha simanzi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Dr. Biteko nukuu yake ikiwa imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kifo ni fumbo, jana tu kwenye mabano juzi alikuwa hapa Dodoma kwenye vikao vya bodi vilivyokuwa vinajadili namna ya kuimarisha hali ya upatikanaji wa umeme. Kwa kweli tumepoteza mtu muhimu sana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Habari picha inaonyesha gari iliyopata ajali pamoja na picha ya mhandisi Gisima na Muhajiri Haule ambaye alikuwa dereva wa gari hiyo. Lakini gazeti Mwananchi limeandika mkakati mpya CCM kwa bana watoa rushwa, habari katika ukurasa wa 36.
Mtego mwingine wa bunge CCM Mei Mosi ni tarehe ya CCM kuanza kutoa fomu za kugombea udiwani, ubunge na uwakilishi Mei 15 kwa ajili ya uchaguzi mkuu, vikao vya bunge la bajeti vikiendelea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Othman ajitosa kupambana na Dr. Mwinyi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baiskeli yahusika kifo cha bosi wa TANESCO, Rais Samia, naibu waziri mkuu Biteko wamlilia pamoja na dereva wake, alikuwa miongoni mwa wakurugenzi watendaji wa Chapakazi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari picha inaonyesha gari la Land Cruiser lililokuwa limembeba mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO, Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga kwenye picha ndogo na kusababisha kifo chake pamoja na dereva wake Muhajir Mohamed Haule. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango wa Samia amerudisha amani kupitia falsafa ya 4R. Habari katika ukurasa wa 4. CCM Zanzibar yaonya watakaohujumu kura za maoni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Viongozi watajwa kutowajibika kutatua migogoro ya wananchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Makamu wa kwanza wa rais SMZ ajitosa urais Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaipongeza NMB kampeni ya upandaji miti. Habari katika ukurasa wa 8. M23 washutumu kikosi cha SADC. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika timu ya msaada wa kisheria ya kutana na vilio Lushoto. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema kujitoa, wadau washtuka, wasema ni ishara mbaya ya demokrasia nchini, wahofia uchaguzi mkuu kupoteza mvuto, washauri kuwapo kwa mwafaka wa kitaifa, Rais Samia akutane tena na vyama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Ramadhan Kiilima ikisema utaratibu wa kutia saini kanuni hizi ni leo, kwa maana ya juzi kwenye mabano, hakutakuwa na siku nyingine. Kwa maana hiyo, chama ambacho hakijatia saini hakitaweza kushiriki uchaguzi na mwingine mdogo utakaofanyika katika kipindi cha miaka 5. Onesmo Olengurumwa yeye nukuu yake anasema huu mchakato hauwahusu wanasiasa pekee na Watanzania wengi tunadhani suala la mchakato wa maboresho na suala la uchaguzi la wanasiasa pekee. Lakini pia John Heche nukuu yake katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili imeandika wametuambia tukatie saini kanuni za maadili ya kushiriki uchaguzi, kwamba chama ambacho hakitatia saini hakitashiriki uchaguzi. Sisi tunataka kushindana kwa hoja, hatutaki bunduki. Tunataka haki ili mtu achaguliwe kwa haki. Ikipatikana haki, tutaingia katika uchaguzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. CCM yatangaza kiama makada wanaochafua hali ya hewa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika pigo TANESCO baiskeli chanzo kifo cha mkurugenzi na dereva wake. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TLS Bawacha wataka Tundu Lissu aachiwe, wamtaka mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP afute kesi bila masharti, vinginevyo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni Rais Samia tuli wang'ara kwenye tuzo za wanawake mashuhuri Afrika. Habari katika ukurasa wa 19. Babu adaiwa kuwa mjukuu wake kisa binti yake kuzaa na baba mdogo. Habari katika ukurasa wa 5. Malecela aibuka na hoja vuguvugu la no reforms no election. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake mbele michezo limeandika Simba ni mwendo wa nusu fainali tu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango augusia wosia wa Nyerere, asema alisisitiza Watanzania kulinda amani, aliamini usawa wa binadamu na ujenzi wa taifa lisilo na matabaka. Alitoa kauli hiyo katika kongamano la kumbukizi ya miaka 103 ya kuzaliwa Nyerere, amtaja Rais Samia kufuata nyayo hizo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM Zanzibar yawabana watoa rushwa katika uchaguzi wa ndani. Habari katika ukurasa wa 6. Wadau wasifu wa haki utawala bora INEC. Habari katika ukurasa wa 3. EU kutoa bilioni 580 Kugharamia miradi. Habari katika ukurasa wa 3. Simanzi, Rais Samia amlilia bosi TANESCO kufuatia kifo cha mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo, atuma salamu za rambirambi kwa naibu waziri mkuu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika itifaki haki ya watu wenye ulemavu kupelekwa bungeni. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Msekwa aridhishwa na viongozi wanavyoenzi misingi ya CCM. Habari katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na wazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango. Mwalimu Nyerere alisisitiza ulinzi wa amani, awataka Watanzania kuishi maono yake. Habari katika ukurasa wa 2. Dimwa akemea rushwa uchaguzi CCM. Habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar kwa kitovu cha maabara Afrika. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika upepo mkali wa vuma Beijing, China kaskazini, safari za ndege zaahirishwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia amlilia bosi TANESCO, ni mkurugenzi Nyamuhanga aliyefariki kwa ajali na dereva wake mkoani Mara. Dr. Biteko Zitto Kabwe wasema taifa limepoteza kiongozi mchapakazi, mzalendo na asiye na makuu. Bodi ya wakurugenzi TANESCO waguswa, waomba utulivu kwa wafanyakazi na Watanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Mahakama ya rufaa yashusha nyundo Vodacom kodi TRA, yataka kuilipa TRA zaidi ya shilingi bilioni 1.4 ikiwa ni riba ya kodi ya zuio kwa kuchelewa kulipa kodi hiyo. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Gwajima azindua mahabusu watoto Mtwara. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali yaipongeza NMB kampeni ya upandaji miti. Habari katika ukurasa wa 2. Othman achukua fomu kupambana na Dr. Mwinyi urais Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika Kapombe Zimbwe waachiwa msala, striker Mzambia eleza sababu Simba Sports Club yatinga tena nusu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 3 Mbeya City 1. Gazeti limeandika Aucho aitikisa Yanga, mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Stand United ni kesho Jumatano 10 kamili jioni KMC Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika Fei atafika mbinguni amechoka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Teta kichwa kinauma Arsenal, habari katika ukurasa wa 18. Dakika za jioni ni Tanzania Prisons pressure tupo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. FA leo Jumatatu ni Singida Black Stars dhidi ya Kagera, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Liti. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba makali ni yale yale. Gazeti hili limeandika Simba imefuzu nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB baada ya kuifunga Mbeya City kwa mabao 3-1 katika mchezo wa robo fainali uliofanyika uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Majaliwa sanaa ni uchumi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imejidhatiti kuendelea kukuza na kuimarisha sanaa nchini ikiwa ni moja ya sekta rasmi ya kiuchumi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani. Ngorongoro, kundi la kifo AFCON, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rose Muhando, wachungaji fundisheni kuhusu ndoa, habari katika ukurasa wa 21. Kipenga uchaguzi frad chapulizwa, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante na kwaheri kwa sasa.